Bwana, leo nimekusogezea story moja hivi ambao kwa hivi sasa ipo on trending. Ni kwamba rais wa soka huko Uturuki ameamua kufungia shughuli zote za kisoka nchini kwake. Yaani ligi haitaki kuendelea tena baada ya tukio moja ambalo lilitokea. Bwana, hili tukio limetrendi kwa sababu unaweza ukalichukulia kwa namna moja au nyingine, ni jinsi utakavyolichukulia, kwa sababu ni la huzuni, ni la furaha, sometimes unaweza ukafikiria afu ikawa kitofauti. Bwana, hii ilikuwa ni kutokana na game fulani hivi ambayo ilikuwa ikipigwa. Ni game kubwa kwa sababu ilikuwa ni Super League ya huko Uturuki, ambapo ilikuwa inajumuisha timu ya Rizespor pamoja na Ankaragücü, ambapo game hii ilichezwa na mwisho wa siku ikaisha kwa 1-1. Game tu ilipoisha, rais wa soka katika klabu ya Ankaragücü, miongoni mwa hizo timu mbili ambazo zilikuwa zikimenyana, aliamua kumfuata moja kwa moja kocha, aliamua kumfuata refa, sio kocha, alimfuata refa moja kwa moja alipokuwa akitoka uwanjani na kumtwanga ngumi. Alimtwanga ngumi, mabuti na nini, watu waliamua, huku ikileta mtafaruko sana kwa sababu watu hawakuelewa shida ni nini, tatizo ni nini, watu hawakuelewa. Basi ikaendelea hivyo hivyo, ngumi kitokea mtafaruko mkubwa sana kiasi kwamba hadi refa mwenyewe akaamua kudondoka chini. Alivodondoka chini bado aliendelea kupigwa, lakini mwisho wa siku ikawa imepelekea refa huyo aweze kupata majeraha baadhi katika mwili wake, kitu ambacho kilipelekea mechi zote za ligi zifungwe katika nchi ya Uturuki. Kwa hivyo hicho ndicho kimetokea. Imefungwa kwa muda, hatujui itafunguliwa lini. Kikubwa tuendelee kusubiria kwa sababu hii ni issue kubwa sana. Ikipelekea hii watu wanadondana ngumi ni noma kinoma noma.